Leo zimefanya moyo wako umekuwa na simanzi, nikupe pole sana. Mungu na azidi kukufanyia wepesi katika hilo. Karibu, tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Na tupo na mkasa mzuri sana wa ndugu yetu anaitwa Emmanuel, na jana tulipiga hatua, kuna mahali tuliishia jana. Ndugu yetu Emmanuel amezidi kuwasiliana na mtu ambaye alikosea kutuma ujumbe wa pesa, yani muamala, na ukaenda kwenye simu ya Emmanuel. Na Emmanuel baada ya kuona basi akaona afanye mchakato, akatoa kiasi kidogo cha pesa, lakini mtu huyu alimsihi sana na kumwambia pesa hii inapaswa kutuma mahali. Basi Emmanuel pamoja na mke wake wakishirikiana wakairejesha pesa hiyo. Huyu mtu sasa amekuwa mwema kwao, na Emmanuel anasema niwe muwazi, amenisaidia mambo mengi kwenye swala zima la kumuuguza mke wangu, lakini sasa tumeona ni wakati mwafaka umefika tukutane na mtu huyu angalau tufahamiane kwa kuonana, sio kama hivi tumekuwa tukiwasiliana tu kwa njia ya simu na tukisaidiana kwa njia ya simu. Emmanuel anatueleza kwa habari ya kufunga safari na moja kwa moja kuja Dar es Salaam, mahali ambako huyo baba anaishi. Amechukuliwa na sasa anapelekwa moja kwa moja kwenye makazi ambayo mtu huyo anaishi. Karibu sana msikilizaji, katika siku njema ya leo tusikie mengi ambayo ndugu yetu Emmanuel anashia pamoja nasi. Hizi ni simulizi nzuri za kuelekea kumaliza mwaka. Unajua tuna miezi michache sana, huu tuna wa 10, ndio hivyo leo tarehe 23 tunaenda mwezi wa 11, tunaenda mwezi wa 12. Kwa hiyo tuko na mengi mazuri kwa ajili yako, ndio. Lakini kabla sija kujuza kile cha leo, naomba nikujuze kuhusu Mama Nitoke Vipi. Mama Nitoke Vipi anakuja kivingine kabisa. Tukumbuke hii ni Oktoba, tuna Novemba, alafu inakuja Desemba ndio tunakamilisha nayo. Umepanga kufanya nini ndugu yangu? Michakato yako ikoje? Mimi nikwambie hii miezi mitatu ni miezi ambayo unaweza ukapanga ukafanya kitu. Sasa kwa nini nakwambia unaweza ukapanga na ukafanya kitu? Sasa hivi Mama Nitoke Vipi anatoa pesa. Anatoa pesa kwa watu wenye vigezo, na hili zoezi limeanzia sasa hivi na tutaenda mpaka mwezi Disemba. Unaambiwaje? Hatumalizi mwaka kinyonge, unatokaje sasa? Maana unaweza ukawa unaniuliza Vero, unatokaje? Unatoka hivi. Tumia mtandao wako wa simu, hapa nazungumzia mtandao wote ambao unatumia, kisha weka shilingi 1000 kwenye namba ya kampuni 55 31 11 na kumbukumbu namba weka 999 au weka neno EFM kwa herufi kubwa. Ukishaweka shilingi 1000 yako, basi hapa utakuwa umejiweka kwenye nafasi ya kushinda na Mama Nitoke Vipi. Nikukumbushe tu, Mama Nitoke Vipi inatoa pesa kila siku. Na ukishashiriki basi usikae mbali na simu yako, kwa sababu wakati wote unaweza ukapigiwa na ukapata habari njema. Nikukumbushe tu vigezo na masharti vinazingatiwa. Tunazungumza maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Emmanuel. Emmanuel anasema, mimi na Emmanuel, hii ni mara yangu ya kwanza nafika katika jiji la Dar es Salaam. Nashukuru nimepokelewa na mtu ambaye nilikuwa nikiwasiliana naye, ambaye mzee alinipa namba, ndio. Na kwa mazungumzo ya awali kweli mtu huyu anaonekana ni mzee. Basi nakumbuka tulienda moja kwa moja nami nikafikishwa katika hii nyumba ambayo naambiwa ndiko mahali ambako mzee anaishi. Kwa muonekano, hii ni nyumba ambayo kwanza nielezee kuhusu geti. Geti lake ni kubwa, refu. Nakumbuka mpaka rangi ya geti la nyumba hii ilikuwa geti jeusi. Emmanuel anasema basi moja kwa moja geti lilifunguliwa na gari ikaingia ndani, na huyu mtu akaniambia tumefika, kuwa na amani, unaweza ukashuka. Na huyu mtu akaniambia usijali kuhusu mizigo, mimi nitabeba mizigo yako, karibu uingie ndani. Basi nilikuwa mpole hapo, akinielekeza na moja kwa moja tukaingia mpaka ndani sebleni. Hii ni nyumba katika nyumba ambazo kwa mimi naweza nikasema, na huwa anasema hii sentence, ni nyumba nzuri ambazo yani nyumba nzuri za kisasa ambazo nimewahi kuingia. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Emmanuel. Ndio, Emmanuel anatueleza haya, anasema basi nikakaribishwa moja kwa moja sebleni na akaniambia karibu uketi, ngoja nikuwekee vitu hapa katika rumu yako maalum, halafu nije tuendelee na ratiba nyingine. Nikamwambia sawa. Lakini nilivyotazama niliona baadhi ya picha kwenye hii nyumba, yani zimebandikwa picha, niliona picha nikahisi huyu ndo atakuwa yeye mwenyewe.
Picha ya mtu mzima mnene anaonekana kwenye picha, mweusi na ana mvi nyingi kichwani mwake. Nikasema pengine akawa ndo huyu ambaye nimekuwa nikiwasiliana naye, kwa sababu sijawahi kumuona kwa sura, na maana leo ndo naenda kumuona. Yes, basi nikupeleke mapumziko dakika chache msikilizaji, na nikirejea hapa tutaendelea mbele zaidi kusikia hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Emmanuel anashia pamoja nasi katika safari yake maisha katika siku njema ya leo. Ndio
TikTok, capital E.
maisha yanazidi kuwa mseleleko ukiwa na mtandao super wa Airtel. Ni yule yule mshikaji wako wa nguvu kabisa mwenye wadhifa wake, tunamzungumzia Mr. Money ambaye anakuambia jibusti, na ukijibusti basi unapata super bonus hadi shilingi 20,000 za Kitanzania kwa kadri unavyofanya miamala. Yani ni full kujibusti pale ambapo unatumia Airtel Money. Kila muamala ambao unaofanya basi unakupa zaidi na zaidi. Miamala hii ni pamoja na kununua bando, kutuma pesa Airtel kwa Airtel, kununua luku, kulipia Pai TV au kulipia sola, unaona bwana, au kufanya malipo ya serikali, basi unakuwa umejibusti. Ndio, hakuna mahali popote unaweza ukapata ofa kabambe zaidi ya kutumia mtandao wenye bonus ya uhakika zaidi. Hapa nazungumzia Airtel Money. Anza kufanya miamala sasa hivi na unufaike na super bonus kutoka kwa Mr. Money. Jibusti na super bonus ukiwa na Airtel Money. Airtel Money huduma zake ni za haraka, salama, bila mipaka. Tupo hapa msikilizaji, tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndio. Yes, anaitwa Emmanuel. Emmanuel anasema basi nilikaa hapo nasikia moyoni mwangu amani tu kwa kweli, maana mtu huyu nimekuwa nikiwasiliana naye muda, kwa kufika kwa nyumba yake naona ni jambo la heri, naona ni jambo la baraka kweli. Mtu huyu akarejea. Aliporejea hapa akaniambia jisikie huru, uwe na amani, mzee anakuja. Nikamwambia nashukuru, asante sana. Emmanuel anasema basi baada ya kukaa kama dakika 10, kweli bwana, nikamwona mtu analetwa. Emmanuel anasema wakati nazungumza na simu na huyu mtu, yani katika hali ya kufikirika, yani kwamba unahisi huyu mtu upoje. Kwa hiyo kuna namna nilikuwa na imagination zangu mimi binafsi. Sasa ikawa ni tofauti na vile nilikuwa ninahisi, yani kwa sababu alikuwa anasema mimi nafanya shughuli zangu na nini, nimesafiri. Kwa hiyo yani kuna namna ambayo nilikuwa nikifikiria ni mtu ambaye anapambana na maisha yake na nini, lakini nikamwona ni mtu ambaye anasukumwa kwenye wheelchair na anayemsukuma nikaona ni kijana mwingine, sio yule ambaye alikuja kunichukua. Sasa unajua mimi mtu sijai kumuona. Yani sasa ndo nasema huyu ndio, kwa sababu nimeambiwa pia mzee anakuja. Kwa hiyo nikawa najua huyu ndiye. Kwa hiyo nikasimama na akawa amesukuma kwenye wheelchair yake moja kwa moja mpaka karibu kabisa nami nilikokuwa nimesimama. Basi moja kwa moja nikamsalimia, nikamwambia shikamoo, akaniambia marahaba za kwako. Alivyozungumza ndo nikajua sauti, kwa sababu sauti niliyokuwa naisikia kwenye simu ni sauti ambayo ndo yani kama naisikia hapa, kwa sababu na nimeongea na huyu mtu sana. Nikasema nimefurahi sana leo, nimefurahi sana. Unajua unakuja nasema si ndo mwenyewe, yani niko na kimuhimu, natamani sana kukuona. Nikasema karibu sana kijana wangu, karibu sana. Na mimi pia nazungumza na wewe, nikawa nasema nataka nimuone huyu kijana, nimuone kabisa kwa macho. Kwa kweli nimefurahi sana. Karibu sana nyumbani, jisikie huru. Basi tukaketi, Na huyu mzee hapa, yule kijana akawa amemwacha na mimi aona akaendelea na shughuli zake, akaniambia karibu. Nikamwambia niseme tu nimefurahi sana mzee wangu. Sasa yule ni mzee kiukweli, kwa sababu ni mtu mzima. Akasema karibu bwana, na uliniambia ndo mara yako ya kwanza unafika Dar es Salaam. Najua utakuwa umeshangaa shangaa huko barabarani, lakini tutapata muda tutakupeleka sehemu tofauti tofauti ukatembee. Ninao vijana wangu hapa watakutembeza kila eneo ambalo unatamani kulijua. Hata siku unasema sasa narudi nyumbani, kule unakuwa umetalii vya kutosha. Nikamwambia nashukuru sana, asante, na nikushukuru tena na tena kwa sababu na wewe pia umekuwa moja ya kunitimizia ndoto yangu ya kufika Dar es Salaam. Na nikawa muwazi, nikamwambia mke wangu ametangulia mbele ya haki, lakini ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana siku moja afike Dar es Salaam, lakini ndio hivyo hakuweza kubahatika kuifika hii siku. Pengine tungekuwa naye hapa angefurahi sana, lakini mimi basi nimekuja kwa niaba yake nikisema hivyo nikiwa nipo nina furaha sana ndani ya moyo kwa sababu nimekutana na huyu mzee ambaye kiukweli ninamuona ni mtu mwema sana kwangu. Aliniambia najua umechoka, tuna mengi ya kuzungumza, na mimi basi ni waombe hao vijana wangu wakuonyesha kwa maalum, jisikie huru, watakupa chochote unachokihitaji. Nataka upumzike, kesho basi mimi na wewe tupate nafasi ya kuzungumza zaidi, lakini ujue nimefurahi sana kukuona. Wewe ni mtu wa thamani kabisa kwangu. Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu, yani asante sana. Kweli nikapelekwa kwenye chumba ambacho ndo maalum mimi nitakuwa nikikaa katika siku ambazo nitakaa hapa. Jamani, nikwambie hapa mjini, mimi nikwambie wewe unaweza ukawa unakaa kwenye kachumba kako, nikwambie kuna watu wanaishi bwana. Yani kitanda tu, yani nasema jamani, mbona hapa kama kwenye hoteli, yani hoteli hizi hoteli hizi za maana kabisa, yani ndo chumba hicho. Chumba kina makorokoro. Mtu unalala chumba kimejaa makorokoro, hapo hapo kuna viatu, hapo hapo umejaza manguo, hapo hapo umejaza manini, hapo hapo kuna manini. Chumba nakwambia yani ni kitanda ndicho ambacho kinaonekana, na kuna dressing table hapo ambayo ina kioo na kabati, na hamna makorokoro, yani hakuna makorokoro, ina maana vitu vyote viko kwenye makabati. Kuna kabati hapo la nguo limewekwa, naona liko ambalo ni liko limeshikiliwa na ukuta, yani hakuna makorokoro, hakuna, yani chumba kiko kina hewa. Nikaambiwa hapa ndo utakuwepo watu ni huku, nikaelekezwa. Yani mimi nasikia raha jamani, nasikia raha unajua. Basi sasa na mimi nikasema nashukuru sana. Basi na mimi kweli nikajimwagia maji kidogo pale. Nilivyomaliza yule kijana akaniambia tayari unaweza ukashuka kwa ajili ya kupata chakula. Nikafika pale nikapata chakula. Chakula kizuri, chakula kimeandaliwa. Yani unakula chakula kama uko hotelini. Hapa kidogo, hiki kidogo, hiki kidogo. Mimi basi si unajua tena. Nikatumia huo muda vizuri kabisa. Nikamaliza pale, basi yule kijana akaniambia tukutakie usiku mwema. Naamini kesho tutakuwa na mazungumzo zaidi. Mzee na yeye ameshapumzika, kwa kesho utaongea naye zaidi. Sioni purukushani za watu kwenye hii nyumba. Yaani ni watu ambao nimewaona ni vijana wawili ambaye mimi alinileta na huyu kijana ambaye ndo alikuwa anamhudumia mzee. Basi nikaenda zangu chumbani pale, na mimi kama kawaida niko na kisimu changu hapo sasa, na mimi ndo kuambia jana nimefika huku na nini na nini, kwa taarifa mbili tatu rafiki zangu huko, watu wangu wa karibu. Basi na nikapumzika na pakapambazuka. Mimi panapambazuka nilikuja kuamshwa, yani kugongewa na huyu kijana, vipi? Na nikaamka hapo nikasema uchovu bwana. Akasema naelewa uchovu, ungejiandaa ungeoga halafu upate chai kidogo. Nikamwambia sawa. Kweli nikaoga na nikashuka pale kwenye meza chakula, nikakuta chai imeandaliwa. Chai imeandaliwa, sio chai tunakunywa hivi, chai unakunywa kile kilichopo ndio unakunywa. Hapa kuna chai ya maziwa, hapa kuna chai ya rangi, kuna vitu sasa vya kumix kwenye chai unayokunywa, vitu vya kuchanganya changanya, lakini kuna mkate, kuna mayai, kuna viazi. Yani Vitu vingi, vitu vingi vimeandaliwa, alafu najikuta tu niko mimi mwenyewe. Hadi nikamuuliza vipi vipi wewe? Akasema wewe umechelewa kuamka bwana, sisi tayari tulishapata chakula. Nikasema nashukuru sana, asante sana bwana. Na mimi sasa vitu vizuri kama hivi sichezee huo muda kwenye masuala ya msosi kama sivunge. Nikamaliza, bwana asante, nashukuru sana. Uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Akasema mzee anataka kuongea na wewe, naomba nikuelekeze mahali ambako unaweza kwenda kuongea naye. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akanipeleka, nikaenda kuona sebule nyingine. Yaani kuna sebule, my dear friend, kuna sebule ambayo mimi ndo nilifika hapa nikawa niko hapa. Kuna sehemu ya kupata kula, nikapelekwa kuna sebule nyingine. Sasa hii nafikiri ndiko mahali ambako mzee yeye hukaa sana hapa, hukaa sana hapa, kwa sababu nilimkuta hayuko kwenye wheelchair, amekalishwa kwenye kochi kwa staili. Naona huyo mzee sijajua shida yake nini mpaka anatembelea wheelchair, sijajua na sijaongea naye, ndio hivi tunakutana tuzungumze sasa. Akaniambia karibu uketi, nami nikakaribia nikaketi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Emmanuel katika siku njema ya leo, msikilizaji. Ndio, na dakika moja tu hapa imesalia katika sehemu yetu ya pili. Basi niwashukuru sana wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania, wanatupa nafasi katika siku hii njema na ya kipekee. Jamani, maisha ni kujibusti na Mr. Money tunaye na tunazidi kufurahia mambo mazuri. Sasa hivi ukifungua my Airtel Money app kila baada ya masaa 24, basi nikwambie rafiki yangu unapata nafasi ya kupata super bonus kwenda kwenye Airtel Money wallet yako kwa kiwango cha hadi shilingi 500 za Kitanzania. Sasa utake nini tena? Eti rafiki yangu, hauna sababu ya kuendelea kusubiri, ni kupakua tu my Airtel Money kwenye smartphone yako ili mchongo huu usikupite. Maana hilo, endelea kufanya miamala upate super bonus 20 za Kitanzania. Nani kama Mr. Money? Ni hakuna. Anza kufanya miamala sasa hivi na unufaike na super bonus kutoka kwa Mr. Money. Kikubwa jibusti na super bonus ukiwa na Airtel Money. Airtel Money, haraka, salama, bila mipaka. Ninarejea hivi punde.
TikTok, capital E.
Ripoti ya leo sehemu ya pili imeletwa kwako na Airtel.
Jipusti leo na Airtel Money.
Hapa ni nyumbani kwangu. Nikamwambia hongera sana mzee, ni pazuri sana, pazuri sana. Akasema nashukuru. Nilianza kusumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, mwisho wa siku yakaniletea matatizo. Naona kuna kipindi unaweza ukawa unanitafuta au unipate. Mara nyingi nimekuwa nikiendelea kupambania afya yangu, nimekuwa nikiendelea kupambania afya sana. Naweza nikasafiri nikakaa miezi 6, wakati mwingine niliweza kukaa hata mwaka nikiendelea kupata matibabu. Kwa hiyo kuna maradhi ambayo yananisumbua, amenipa udhaifu, amenipa udhaifu. Nikamwambia pole sana, pole sana mzee wangu, pole sana. Akaniambia mimi hapa nakaa na vijana wangu, au anawaita vijana wangu kwa sababu ni vijana ambao wananisaidia kazi zangu za hapa na pale, lakini mimi kwenye maisha yangu sijabahatika kupata mtoto. Oh, nikamwambia pole sana, pole sana, lakini yote ni mipango ya Mungu, yote ni mipango ya Mungu. Akasema ni kweli, yote ni mipango ya Mungu. Na kwa sababu nilipata hiyo changamoto ya kukosa mtoto, niliamini sana katika namna ya kupata watoto wengine. Watoto sio lazima watoke kiunoni mwako. Unaweza ukapata watoto. Kwa hiyo nilipata watoto ambao niliona ni wabebe kama watoto wangu, lakini sikubahatika pia kukutana na mtoto ambaye naweza nikasema alinibeba mimi kama mtu wa thamani kwake. Haya ni maneno ananiambia huyu mzee.
Na hii ni sentensi ambayo alishawahi kuniambia tukiwa tunazungumza kwenye simu ya kwamba yeye amekuwa akiumizwa, yani watu wamekuwa wakimuumiza. Kwa hiyo watu wamekosa binadamu, watu hawana utu ndani yao. Kwa hiyo ananiambia tena watoto ambao aliweza kujitoa kwao na kuwabeba kama watoto wake wakamdisappoint. Sasa mimi kwa sababu niko kwa ajili ya kusikiliza, sikutaka kuuliza walikufanya nini. Unaona, kwa sababu mimi nilikuwa ni msikilizaji zaidi kwa hiki ambacho huyu mzee anasema. Akasema namshukuru Mungu, Mungu nijalia, nimesoma na uwezo, nilikuwa na uwezo mkubwa sana nikiwa niko na nguvu. Kwa kuna vitu vingi nilifanya, nikainvest kwenye vitu mbalimbali, japo ndo nimekuwa napata changamoto kwa sababu kuna muda sasa nahitaji kuna watu ambao wanaweza wakawa karibu na mimi wasimame wanisaidie pindi ambapo baadhi yamekuwa yakinisumbua. Lakini huwezi amini, hata wale ambao niliwaamini tunaweza tukashikamana tukafanya kitu kwa ajili yao na kwa ajili yangu, walikuwa wanaomba nife huko na kuenda kwenye matibabu, ili mwisho wa siku wao ndo wabaki waendelee kufurahia maisha. Lakini Mungu ni wa ajabu, kwa sababu hivi vitu nitafuta kwa nguvu zangu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu amekuwa akiendelea kunipigania. Nilimwambia pole sana na kuelewa unavyojisikia, na kuelewa unavyojisikia, na elewa mtu unapokosa mtoto, naelewa vile ambavyo unajisikia. Na nikamwambia mimi na mtu ambaye ninamfahamu ambaye na yeye ana changamoto ya kukosa mtoto. Kwa hiyo ule ukaribu kati ya mimi na yeye nilielewa kwamba hili ni hitaji la mwanadamu. Yaani ni mwanamke ni mwanaume, inapofika wakati anahitaji aone ongezeko la familia, pale anapokosa anakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo nikamwambia naelewa unachokipitia, lakini mimi naamini Mungu ameruhusu hayo kwa sababu anaamini kama unaweza ukashinda hayo. Akasema ni kweli, umeongea sentence kubwa sana. Ni kweli Mungu aliyaruhusu hayo kwangu kwa sababu alikuwa anajua naweza nikayashinda, ajawa mwingine na nikawa mimi. Nikamwambia kwa kweli. Akasema na nimekuwa jasiri, sijai kutetereka. Sijai kutetereka. Kwa kweli mimi niseme nimefurahi sana kukuona. Naamini utakuwa na siku kadhaa hapa, angalau upumzike, umepita kwenye changamoto, angalau refresh akili, uangalie jiji la Dar es Salaam jinsi lilivyo. Unaweza ukapata kitu na unaweza ukafanya katika hili jiji, na ukaona milango yako inafungukia hapa pia na wewe. Nikasema namuomba Mungu heri katika hilo mzee wangu. Basi akaniuliza na mimi maswali mawili matatu kuhusu maisha yangu, nikamueleza pale. Akaniambia basi mimi nitakupa nafasi kijana wangu atangalau tembeza uone baadhi ya maeneo. Nikamwambia sawa. Akaniambia kesho nitakupeleka mimi mwenyewe uone baadhi ya vitu vyangu ninavyofanya, angalau uone baadhi ya vitu vyangu. Nikamwambia asante sana mzee, nashukuru sana. Basi huyu mzee tulikuwa tumemaliza kuongea hapo, kwa yule kijana akaniambia basi mzee inabidi apumzike kidogo. Nikamwambia okay, sawa. Kwa na mimi nikaenda kule chumbani kwangu nikawa nimetulia kweli. Muda ukafika wa chakula cha mchana, nikapata chakula cha mchana. Akaniambia sasa tunaweza tukatoka, mzee amenielekeza nikupeleke sehemu angalau uende ukatazame baadhi ya maeneo kwa siku hii ya leo. Nikamwambia asante. Kweli akanichukua kwenye gari na ndo akaanza kunitembeza baadhi ya maeneo ambayo mzee alipendekeza anipeleke. Nilimuuliza huyo kijana nikamwambia una muda gani huko na huyo baba? Akasema nina kama miezi miwili hivi. Nikamwambia okay. Nikamwambia ni mtu mwema. Akasema sana. Kwa kipindi ambacho mimi nimekutana naye kwa kweli ni mtu mwema sana, na nilikutana naye pia, nilikutana naye nikiwa katika mazingira magumu kwa sababu mamangu alikuwa akiumwa sana. Na naanza kazi alafu mamangu ana matatizo na ndio huo mshahara nataka unisaidie. Nikamfanyia vipimo mamangu, lakini nilipomueleza aliguswa, alinisaidia, alinipa tu pesa, nenda kamtibie mama haraka sana. Sio, na hakunikata kwenye mshahara, kitu ambacho ikawa ni kipimo kikubwa kwamba huyo ni mtu mwema. Nikasema kwa kweli ni mtu mwema. Basi tukaanza kumzungumzia huyu mzee alivyo mwema. Nikamwambia unajua huyu mzee ni mwema kweli, hata mimi pia kuna vitu ambavyo amenigusa sana. Akasema Anakuzungumziaga huyu mzee. Yaani mimi toka nimefika anataja sana jina Emmanuel, na hata mimi nikawa najua labda ni kijana wake. Mimi sikutaka kuongeza hapo kusema sio kijana wake au vipi, lakini nilisema ni mtu mwema sana, hata mimi pia amegusa sana maisha yangu. Akaniambia alikuwa nitume pesa, kwa alikuwa ananipa simu, mimi nikawa natuma pesa, nikutumia pesa kama mara kadhaa hivi, sio ndio ulikuwa unajiandaa na safari unakuja, nilituma kwenye simu yake yeye mwenyewe pia nikakutumia, nikamwambia ni mimi bwana, sema bwana enjoy enjoy mzee, nikana na kukubali sana. Basi mimi nikasema nashukuru sana. Kwa hiyo akanizungusha akanizungusha, mshikaji naye akawa mcheshi, anapenda story, na moja kwa moja tukarudi kule nyumbani. Tumerudi pale, yule kijana mwingine akaniambia mzee anataka aongee na wewe. Kwa hiyo nikaenda kwa mzee, akaniambia vipi umeenjoy? Nikaonyesha furaha ya ajabu, yani furaha ya ajabu. Akaniambia sehemu gani umeenjoy zaidi? Nikamwambia tumeenda mpaka bichi, nimefika kule nimetembea tembea sana, nikatamani hata nibebe yale maji ya baharini, wake tunaambiwa yale maji ya baharini ukiogea sijui nini. Akacheka kweli, akasema maneno tu watu wanasema, maneno tu watu wanasema, hayana chochote, lakini unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri sana. Nikamwambia yani nashukuru sana babangu, nashukuru sana. Akaniambia uwe na amani, sasa kesho tutaanza safari, kwa jitahidi kuamka mapema. Nikamwambia kabisa nitaamka mapema. Ima anasema basi nilipumzika, ikawa ni siku nyingine. Unakumbuka hii ni siku ngapi toka nimefika hapa? Ndio. Basi siku nyingine tena, na mimi niliamka mapema sana na asubuhi, na moja kwa moja nikabebwa mimi pamoja na huyu baba na dereva. Safari ikaanza. Wanakoelekea mimi sikujui, lakini tulifika mahali kulikuwa na geti kubwa, tukaingia. Nikaona kuna watu wanafanya kazi. Na maana hiki nilivyoingia tu nikasema hii ni ofisi, ni kiwanda, kuna movement za watu. Kafika yule mzee akashuka pale, na aliposhuka mzee anaingizwa, anaendeshwa kwenye wheelchair. Emmanuel anasema basi tukaingia moja kwa moja kwenye ofisi moja, tulimkuta kaka mmoja. Alipomuona alifurahi sana, yani alipomuona mzee akafurahi sana. Akamwambia karibu sana. Wakasalimiana pale, akasema nimekuja leo kwa sababu na kitu muhimu sana. Akasema lazima nije mimi mwenyewe. Akasema hata mimi nimefurahi sana kukuona. Sasa imekuwa ni muda hujafika hapa. Akasema ni kweli, nimemleta kijana wangu. Sasa mimi niko mimi na huyu dereva na huyu mzee. Sasa si wake, yani kijana wake. Kwa hiyo mimi na mimi nikaa niko nimetulia na huyu dereva naye. Na maana huyu dereva naye ni kijana. Huyu akasema, huyu ambaye sasa tulimkuta pale, akasema ndio baba nakusikiliza. Akasema ndio, nimemleta kijana wangu, huyu hapa ni kijana wangu anaitwa Emmanuel. Basi huyu akanisalimia, karibu sana Emmanuel, karibu sana Emmanuel, tumekuwa tukikusikia tu Emmanuel, Emmanuel, hatimaye leo nimepata nafasi ya kukuona. Na mimi nikasema nashukuru sana. Akasema na tamani sasa umchukue Emmanuel umtembeze aone na shughuli gani sisi tunazifanya, aone kila kitu, wewe mwenyewe sasa umzungushe aone. Na akaniambia angalia, angalia mazingira haya, angalia maelekezo yote anayokuambia, angalia. Kwa hiyo mimi nikafuata maelekezo. Emmanuel anasema kweli nikafuata maelekezo, nikazungushwa hapa, nikazungushwa hapa, nikazungushwa hapa, nikazungushwa hapa, nikarudi. Nilikuwa naona watu wako na malaptop na wakizunguka hivi, nakuta watu, shughuli gani inafanyika hapa, naangalia, naangalia. Tukarudi. Akaniambia umeona, una maswali mengi najua. Una maswali mengi, nitakujibu maswali yako, wala usio na wasiwasi. Basi tumemaliza hapo. Akasema basi mimi ngoja niondoke. Basi huyu ambaye ndo alimpokea akamwambia, kwa hiyo atakuja lini sasa Emmanuel? Huyu mzee akamwambia nitakujulisha. Yani hapa nazungumziwa mimi, nitakuja lini?
hapa. Tumeondoka tukarudi kwenye gari. Tukaanza safari mdogo mdogo, hakuna kuongea kwenye gari, kimya, huyu dereva yuko kimya, yule mzee yuko kimya, basi na mimi nanyamaza kimya. Tukafika moja kwa moja mpaka nyumbani. Tumefika, mzee akaniambia tuongee, kwa hiyo tukaenda kuongelea kwenye ile sebule ambayo anakaa kule. Akaniambia, una mpango wa kuoa tena? Nikamwambia kwa kweli sijafikiria mpaka sasa hivi, sijafikiria kwa sababu nataka tu nihakikishe mtoto wangu anapata mahitaji, nipambane kwa ajili ya maisha yake pia, asome vizuri. Sijafikiri, sijui ya mbeleni, siwezi kuyajua, lakini yani sina huo mpango na sina mwanamke pia. Akacheka akasema, nilitaka nikuulize, je, unaye mwanamke? Nikamwambia sina. Akasema lakini unastahili uwe na mke, hata kama mwenzako ametangulia, basi haimaanishi kwamba kwa sababu mwenzako ameenda basi na wewe uendelee kuomboleza siku zote. Nikamwambia ni kweli, lakini naona kama bado mapema sana. Bado mapema sana. Maana nimwangalie mwanangu. Akasema sawa. Akamwambie kitu Ima. Nikamwambia ndio baba. Akaniambia unaniona mimi hapa? Nikamwambia ndio. Daktari dakika za mwisho aliniambia sitamaliza miezi 8 kutokana na maradhi niliyoyapata. Nikamwambia pole. Lakini nilivuka miezi 8. Daktari tena akaniambia sitavuka miezi 5. Na mpaka sasa hivi nazungumza na wewe nimeshavuka miezi 5 naendelea. Lakini nikwambie hali yangu sio nzuri. Hali yangu sio nzuri. Unaweza ukawa unashangaa kwa nini nakwambia haya. Wewe ni mtu ambaye tulikutana na tukawasiliana. Sikujui kiundani. Tumefahamiana kwa njia ya kukosea miamala ya simu. Lakini siku ile ulipanda mbegu bora sana kwenye moyo wangu. Imeshanitokea mara nyingi, lakini hakuna mtu aliyewahi kunionyesha moyo kama wa kwako. Sijajua kuna mtu alikushawishi utende ule wema au ni wewe ndani ya moyo wako ulitenda ule wema. Kama kuna mtu alikushawishi, basi inawezekana nikawa niko na mtazamo tofauti. Lakini kama ni wewe ndani ya moyo wako uliona hapana, natakiwa hii pesa niirejeshe kwa mwenye nayo, basi inamaanisha wewe ni mtu mwema. Mimi nataka niibebe hii kwamba wewe ni mtu mwema. Ni mtu mwema sana. Na sitaki kujua mengine. Unaweza kueleza kuhusu afya yangu kwa sababu wakati wowote, muda wowote naweza nikaondoka. Nilikuwa natamani kwa muda huu ambao sijajua sasa ni lini, kwa sababu sasa makadirio ya kidaktari, makadirio ya kitabibu ni ya uongo, ila najua wakati utafika nitaondoka. Inawezekana isiwe muda mrefu kutoka sasa. Basi huu muda huu ambao umesalia nipate nafasi ya kuwarejeshea wema wale watu waliowahi kunitendea wema kwenye moyo wangu. Huyu mzee alizungumza akitabasamu. Nikamwambia ndio babangu, nakusikiliza. Akaniambia sijabahatika kuwa na mtoto kwenye maisha yangu. Niliojitoa kwao na kuwabeba kama watoto hawakunifanyia wema, hawakunipa wema na upendo. Lakini yuko mtu mmoja aliwahi nitendea wema. Binti mmoja aliwahi pia kunitendea wema. Nikamwambia ni yupi huyo? Akaniambia Nilipoanza kupatwa na maradhi siku za mwanzo, sikuwa najua nini hasa, kwa sababu nilikuwa nikienda kutibiwa shida mbalimbali zinazojitokeza. Kwa hiyo kiini cha tatizo nilikuwa bado sijajua, lakini nilikuwa nikisumbuliwa sana na miguu, kiuno, mgongo, nilikuwa mdhaifu. Kwa hiyo siku moja nikiwa niko tu nimetoka kwenye gari yangu, kuna sehemu navuka, nilipatwa na hali sio ya kawaida, kwa hiyo nilidondoka. Nilipodondoka sasa, kulikuwa na binti mmoja hapo pembeni, yeye alikuwa na shughuli zake anazifanya hapo. Mimi napovuka, nimepaki gari navuka, yeye ana shughuli zake anazifanya hapo, anauzauza vitu. Nilipodondoka alijali, alipiga kelele pale kwamba watu wanisaidie, na alivichukua vitu vyangu vificha mpaka anaenda kupata matibabu kule, na kuja kushtuka yule binti alinikabidhi vitu vyangu. Sasa miongoni mwa vitu alinikabidhi ni funguo ya gari, alinikabidhi pesa. Kwenye koti langu kulikuwa na pesa ambayo ilikuwa ni kama shilingi 300,000 hivi. Alafu kwenye suruali kulikuwa pia na pesa mpaka na zingine ndogo kabisa ambazo mimi niliziweka, nilikuwa najua huko kuna hela, kuna hela. Kwa hiyo hakuchukua hata shilingi 100. Nafikiria mtu ukipata na tatizo, watu wanaokuja kukusaidia hapo ni kweli wanaweza kukusaidia, lakini lazima wabebe chochote, kwa sababu kwanza hawakujui. Kwa hiyo hawana sababu ya kukutendea wema kwa sababu hawakujui. Labda wema mkubwa watakao kufanyia ni kukuchukua kupeleka hospitali, lakini huwezi ukapata simu, huwezi ukapata hata kati vingine vitambulisho vyako vya muhimu, huwezi ukapata. Vile vyote ulivyovihifadhi kwenye nguo unaweza kukuta vimechukuliwa, na vingine hata wasivyo wanaweza wakavitupa huko kama vitambulisho na vitu kama hivyo. Lakini huyu msichana mdogo binti, yeye alikuja na kuvikusanya vile na kuvificha na kupiga kelele, nikasaidiwa, nikapelekwa hospitali. Alivyonikabidhi siku hiyo niliogopa sana. Niliogopa kwa sababu watu wenye mioyo kama hii kwa dunia hii ni wachache sana. Nilishangaa moyo wa huyu binti, nikafuatilia sana maisha anaishi mpaka anafanya ile shughuli, nikagundua ana maisha magumu sana. Ana maisha magumu sana. Na yeye hajasoma kabisa, hajui kusoma wala kuandika. Anachojua ni hela. Kwamba mtu akimpa kiasi gani cha hela anatakiwa kiasi fulani. Kwa hiyo hicho ndicho anachokijua, na biashara anafanya hizo ni ndogo ndogo. Kwa hiyo nilishokutana na mtu mwema kama huyo, na ni kweli alikuwa mwema sana. Nikamwambia mzee wangu, sijui nini, kwa sababu hii ni sentensi tumekuwa tukiongea sana. Mimi nikisema nijielezee kuhusu hiyo situation ya mimi kurejesha pesa, naweza nikashindwa kujielezea kiundani zaidi, lakini tunaishi kila mmoja na matatizo yake. Si unaona mtu akikutazama hivi, mzee, unaishi kwenye nyumba nzuri ya kifahari kama hivi, akikuona anaona una kila kitu, umependelewa na Mungu kwa kila kitu, lakini kumbe na wewe una jambo lako ambalo unakuwa unalikosa, kwamba nina vingi lakini nimekosa kitu fulani ambacho kinakufanya ukose raha. Kwa hiyo kuna huyu maskini ambaye na yeye anakutazama wewe, anakuona ni bora wewe. Yeye pia anaweza kawa amekosa pesa, lakini yeye amebarikiwa na watoto. Yaani amebarikiwa na watoto wengi wamemzunguka hapo, lakini kuwalea wale watoto inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambao kila mtu ana changamoto yake. Kwa hiyo mimi binafsi waga naamini kitu kimoja, nilimwambia huyo mzee na kwamba mimi naweza nikawa na changamoto, hata mwenzangu anaweza kawa na changamoto. Kwa hiyo mtu kukosea pesa kutuma kwangu, haijalishi ni shilingi ngapi, madam kanipigia na kanieleza, basi ninapaswa kuirejesha ile pesa kwa sababu sio ya kwangu. Haijalishi namjua, haijalishi namjua, haijalishi namjua, haijalishi simjui, kwa sababu ameniomba na kunieleza kwamba nimekosea pesa kwenye namba yako, napaswa kumrejeshia. Na kama ikatokea hutarejesha, ina maana ni mtu ambaye utakosa amani. Mzee akaniambia, na ndio maana sijakosea kukutana na wewe, naamini Mungu alinikutanisha na wewe. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, anaitwa Emmanuel. Basi msikilizaji, huu ni mkasa wa tofauti sana. Unaniona naelezea taratibu kwa sababu natamani twende kwenye mahali ambako Emmanuel anakusudia we kusikia. Najua vingi umevisikia, simulizi nyingi umesikia tukizisimulia. Sikiliza hii ya Emmanuel ya kitofauti sana. Na nilikwambia hizi ni simulizi za mwezi wa 10 na 10, 11, 12. Ni simulizi ambazo hakika zitakufikirisha na kukupa mwanga wa vitu vingine kwenye maisha yako. Ndio. Basi nikushukuru sana. Lakini nikukumbushe msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanatuelezea na tumekuwa tukisimulia na tunamshukuru Mungu. Baadhi ya simulizi tumetengeneza short film. Kuna hiyo moja inaitwa Rafiki Mbaya, unaweza ukaitazama kwenye YouTube channel yangu Veronica Simulizi. Nenda hapo kwenye YouTube channel Veronica Simulizi utaona short film ya Rafiki, nenda katazame. Pia nimeigiza humo jamani, nenda katazame. Kutazama kwako ni kusupport pia, unaona bwana, ili na nyingine nyingi zije na zingine nyingi, yani nyingi ambazo tumesimulia tumezitengenezea short film. Kwa zile ambazo ni ndefu pia tumezitengenezea, yani nyingi tumetengenezea. Kwa hiyo endelea kusupport kitu, watu waendelee kujifunza zaidi na zaidi. Kumbuka kusubscribe Veronica Simulizi kwenye YouTube channel yetu, like, uweke na comment yako basi. Asante.
TikTok miaka 10 ya EFM.
Wewe ni familia. Respect.